Asante sana. Habari za asubuhi waandishi.
Kitenzi namba 38 elekea swala namba 2.
Kwanza tumefika salama, kwa tunashukuru kwa hilo. Kwa maandalizi yetu kuelekea mchezo dhidi ya Simba, kwa kweli yanakuwa magumu na nyie tayari taarifa tayari mnayo. Changamoto ambayo tunapitia ni kuhusiana na idadi ya wachezaji ambao wapo eligible kutumika kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Kitenzi namba 35 elekea swala namba 1.
Ukiondoa hilo, obvious mazoezi uwanjani tunaweza kufanya kwa sababu wale ambao hawawezi kutumika bado wanaweza wanajumuika na timu katika mazoezi kwa ujumla.
Kitenzi namba 35 elekea swala namba 2.
Kwa wale ambao tunaona kabisa kwamba
Tunaweza tukaendelea sasa.
kwa wale ambao tunaona kwamba tunaweza kuwatumia kwa mchezo wa kesho, ndio fikra yetu imekaza katika hao, tukiangalia namna gani ambavyo tunaweza kukabiliana na mchezo wa kesho. Kwa ujumla maandalizi yetu ndio yapo hivyo kutokana na hizo changamoto ambazo tunazipitia kwa sasa.
Sawa, maswali matatu kwa mwalimu.
Kujibu ni kwamba kikubwa tunaangalia katika mechi iliyopita, mapungufu yalikuwepo wapi na namna gani ambavyo tunaweza kuyaboresha na kuhakikisha kwamba tunaweza kuyaficha dhidi ya Simba. Dhidi ya mpinzani wetu kesho, obviously ndio naye mwenyewe amecheza angalau mechi mbili, tumepata kuona jinsi ambavyo wanacheza, lakini focus yetu kubwa kama benchi la ufundi tumeelekeza katika kwanza kutatua zile changamoto ambazo zilijitokeza katika mechi zile ya Mbeya City, na pia namna gani ambavyo tunaweza kutumia wale waliokuwepo ubora wao na kujaribu kuhakikisha kwamba tunaleta changamoto ya kutosha kwa mpinzani wetu kwa mchezo wa kesho.
Labda mwalimu, tukirejea mchezo uliopita uliopoteza ukiwa nyumbani, kwenye matumizi ya nafasi, timu yako imekuwa ikifika na ikitengeneza nafasi, lakini katika eneo lako la juu wachezaji wako, safu yako ya ushambuliaji imeshindwa kubadilisha nafasi hizo na kuwa magoli. Je, mchezo dhidi ya Simba Sports Club tutegemee matumizi ya nafasi na kubadilisha nafasi hizo kuwa magoli ama tutegemee mchezo namna gani kwa kabili Simba?
Nakubaliana na wewe ni kwamba especially hususan katika kipindi cha kwanza dhidi ya Mbeya City, tulikuwa on top, na jinsi mchezo wa mpira ulivyo ni kwamba pale ambapo unakuwa on top ni muhimu wewe kupata goli. Sasa sisi hatukuzitumia hizo nafasi ambazo tulizitengeneza. Na moja ya vitu ambavyo tumekuwa tukiviangalia katika maandalizi kuelekea mchezo wa kesho ni hilo swala la kuweza kutumia hizo nafasi ambazo tunazitengeneza, na jambo moja ambalo nilipendezwa nalo hususan kwa upande wetu ni kwamba kadri iwezekanavyo ambapo fursa iliruhusu katika mchezo tulikuwa tunajaribu kucheza kwenda mbele.
Kitenzi namba 36 elekea swala namba 2.
Na hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa katika pre-season. Kwa katika mechi zile ya Mbeya City hilo tuliona kwamba kuna maendeleo. Kilichobaki sasa ni kwamba zile nafasi ambazo tunazitengeneza basi inabidi tuweze kuzitumia, hususan ukizingatia mchezaji yani mpinzani ambaye tunakutana naye kesho, Simba. Sidhani kama tutaweza kuwa na nafasi nyingi kama vile tulivyozitengeneza dhidi ya Mbeya City. Hivyo ni muhimu kutilia mkazo kwamba tuzitumie zile nafasi ambazo tunazipata.
Je, mwalimu, kuna pressure yoyote kuelekea mchezo wa kesho wa ligi kuu dhidi ya Simba Sports Club?
Kila mechi ina pressure, lakini mchezo wa kesho sidhani pressure ipo kwetu sisi, pressure ipo kwa Simba. Simba ndio anatarajiwa, anategemewa kwamba yeye ndo anatakiwa ashinde mchezo. So pressure yote ipo kwa upande wa Simba. Sisi tunachotaka ni kwamba we give the best performance. We give the best performance. Pamoja na changamoto tunazopitia, we have to give the best performance. Na imani yangu ni kwamba kwa vile ambavyo tumeweza kujiandaa katika hizi siku kuelekea mchezo wa kesho, basi tutajitahidi.
Sawa, swali la tatu na la mwisho kwa mwalimu.
Kila mchezo unaoingia ni tofauti.
Maonyesho namba.
Na huwa sasa hivi ni msimu mpya, kwa hiyo wachezaji wapya kwa upande wao, kwa upande wetu sisi wachezaji wapya, namna uchezaji inaweza kuwa imebadilika, namna uchezaji kwa upande wetu sisi umeweza kuwa umebadilika. Kwa hiyo kila mchezo ni tofauti, una changamoto tofauti. Kuna vitu ambavyo wakati unaandaa mchezo unaweza kuvitarajia kutokana na kile ambacho umeona mpinzani wako akicheza, lakini kumbuka kwamba yale madhaifu ambayo uliyaona jana yanaweza asiwepo katika mchezo unaofuata. Kwa hiyo sidhani kama kuna uhusiano wa moja kwa moja na mchezo wa msimu uliopita ulioisha kwa suluhu ya 1-1.
Kitenzi namba 38 elekea swala.